السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka sala na salamu zimwendee kipenzi chetu na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Yaqul musannif rahimahullahu ta'ala: babu ta'zimi hurumati almuslimina wa bayani huquqihim wa shafaqati alayhim wa rahmatihim. Tunaendelea na kitabu chetu RIYAADHW SWAALIHIYN min kalami sayyidil mursalin lilimami al-Hafiz Abi Zakaria Muhyiddin Yahya bin Sharaf an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Na tupo katika babu ta'zim hurumati almuslimin, mlango wa kuadhimisha matukufu ya Waislamu, wa bayanu huquqihim, na kubainisha haki zao Waislamu, wa shafaqatu alaihim, na kuwahurumia na kuwapa upole, kuwafanyia upole na kuwahurumia, wa rahmatihim, na kuwahurumia. Ambapo tupo katika hadithi ya 231. Qala rahimahullahu ta'ala fima naqalahu an Abi Qatada al-Harith ibn Rabi'i radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inni la aqumu ila as-salati wa uridu an utawwila fiha. Inni la aqumu ila as-salati wa uridu an utawwila fiha فأسمع بكبي فأتجوز في صلاتي كراهية أن أشق على أمه. رواه البخاري. Asema al-Imam an-Nawawi rahimahullah katika hadithi aliyonukuu kutoka kwa Abi Qatada al-Harith ibn Rabi'i qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema amesema mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam juu yake, inni la aqumu ila salati, hakika mimi ninasimama wakati nikiwa nasalisha, wa uridu an utawila fiha, wakati nikiwa nimesimama na kusudia kurefusha swala hiyo, fa asma'u bukaa as-sabii, kisha nasikia sauti ya mtoto mdogo akilia, fa atajawazu fi salati, kisha nafupisha sala yangu, karahiyata an ashuqa ala ummihi, kwa sababu ya kuchukia na kuhofia kumtia dhiki na kumtia mashaka mama yake. Na hii pia ni katika rahmatul almu'minin, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasali akikusudia kusali sala ndefu, lakini ikifika katikati akisikia mtoto analia anamsumbua mama, anahisi kwamba yule mama hatopata amani ndani ya ile swala. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anaipunguza swala. Kama alikusudia kusoma aya 30, basi anasoma aya 5 au aya 6 ili arukuu. Kadhalika pia kwenye rukuu anakuwa anafanya kile kiwango cha kati na kati katika kusoma zile azkar, na mpaka anakuja kuimaliza sala, inakuwa badala angechukua dakika 5 10, inachukua dakika chache. Na hii ni katika rahma, na mlango wetu Unaelezea taadhim hurumati almuslimina wa bayanu huquqihim wa shafaqatu alayhim wa rahmatuhum. Qala rahimahullah ta'ala fima naqalahu an Jundub ibn Abdullah radiyallahu ta'ala anhu, an Jundub ibn Abdullah radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man salla salata as-subhi fahuwa fi dhimmatillah, yeyote atakayesali sala ya asubuhi yupo katika dhima ya Allah, yani katika ulinzi wa Allah. Na salatu subhi yatajwa kwa jina la salatul ula, kama ndio swala ya kwanza fil qaul. Na baadhi ya wanawachuoni wanasema salatul ula ni salatu dhuhuri. Kwa kuna kauli mbili baina ya wanawachuoni baina salati dhuhuri na salati asubhi, sala ipi ambayo ni ndiyo swala ya kwanza? Man salla salata subhi fahiya fi dhimmatillah, fahuwa fi dhimmatillah, huyo anakuwa yupo katika dhimma ya Allah. Wa dhimmatul almaqsud huna ay ahadullah, anakuwa katika ahadi ya Allah. Fakaannahu muahadun billah, kana kwamba ameahidiwa kupewa amani na Allah subhanahu wa ta'ala kwa siku yote ile, baada ya kuwa ameiswali sala ya alfajiri. Kisha sababu ya kupewa amani na Allah subhanahu wa ta'ala, maana yake ni kwamba asije akadhuriwa na chochote. Ay alla yusibuhu su'a liannahu fi amanillah. Nanyi mnajua mtu akiwa katika chini ya ulinzi na amani ni kwamba hatopatwa na baya kwa wakati ule, hatopatwa na baya kwa wakati ule. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema salla salata subhi fahuwa fi amani fi dhimmatillah, ay fi ahadi la, fakaannahu muahadun, fakaannahu muahadun billahi alla yusibahu su, kana kwamba anakuwa amepewa amani, amepewa ahadi ya kuhifadhiwa na Allah asipatwe na baya lolote kwa siku nzima, baada ya kuwa ameisali sala ya alfajiri. Kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, fala yatlubannakumullahu fi dhimmatihi bishay'in, fala yatlubannakumullahu fi dhimmatihi bishay'in, kwamba mtu yoyote asiwatafute watu hawa waliokuwa katika ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa chochote kibaya. Mtu yoyote asiwatafute watu hawa waliokuwa chini ya ulinzi wa Allah akawakusudia kwa kuwafanyia baya. Labda kusema mtu anataka kumvizia mtu alfajiri amfanyie maovu, sababu ni wakati ambao watu wengi bado hawajaamka. Wale ambao wanaosubiri watu watoke kisha waingie majumbani mwao kwa ajili ya kuwaibia, sababu tu ametoka, amechomoka, amekwenda kusali sala alfajiri, kisha mtu akaingia kwa ajili ya kwenda kumwibia mtu wa aina hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallama basi anakataza jambo hilo, anasema msiwatafute watu hawa na kuwakusudia kwa uovu ikiwa watakuwa wametoka kwa ajili ya kwenda kusali sala ya asubuhi. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam Katika hii makusudio yake alikuwa anakusudia kwamba ikiwa mtu unafahamu fulani katika waswaliji wa sala zote sala tano, maana yake mtu huyo anakuwa ipo chini ya ulinzi na amani ya Allah, basi mtu asije akatafuta matatizo ya kumfanyia uovu mtu huyo umuman. Kisha akasema fa innahu, kwa hakika si vinginevyo, mayatlubuhu min dhimmatihi bishai'in yudrikuhu, yeyote atakayemtafuta mtu huyu aliyo chini ya ulinzi wa Allah na amani ya Allah kwa kutaka kumfanyia jambo lolote baya, sawa eh? Yani mtu yeyote ambaye atakayemkusudia mtu huyo ili amfanyie jambo baya limpate, fa innahu man yatlubuhu min dhimmatihi, kwa sababu huyo mtu yuko kwenye dhima ya Allah, kakapatikana mtu mwingine akawa anataka kupasua huu ulinzi wa Allah, ampate mtu yule kwa kumfikishia jambo baya, ima kwa kumwibia au kwa kumkaba au kwa kumuumiza au kadha. Wazi? Ikiwa atafanya hivyo basi jambo hilo litampata. Ikiwa atafanya hivyo basi jambo hilo litampata. Lakini likiwa litampata jambo hilo, thumma yakubu ala wajhihi fi nari jahannam, thumma yakubu ala wajhihi fi nari jahannam. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutekeleza hilo jambo baya kwa mtu aliyetoka kwenda kusali sala alfajiri, basi Allah atamchukua mtu huyo na amuingize motoni kwa kumtanguliza uso wake katika moto wa Jahannam. Hiyo ndio itakuwa malipo yake. Bi maana mtu ambaye atakayemtafuta kwa kumfanyia ubaya mwenye kusali sala ya alfajiri, Allah atamuingiza katika moto wa Jahannam. Wazi? Qala rahimahullah ta'ala, الحديث رواه مسلم. قال رحمه الله تعالى: وعن ابن عمر رضي الله عنه قال: المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يسلمه، ومن كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته، ومن فرج عن مسلم كربة فرج الله عنه بها كربة من كرب يوم القيامة، ومن ستر مسلما ستره الله يوم القيامة. Anasema al-Imam an-Nawawi katika hadithi aliyonukuu kutoka kwa sahabi Jalil Abdullah ibn Umar ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ziji yake anasema al-muslimu akhu al-muslim, yani fi din. Al-muslimu akhu al-muslim fi din, Muislamu ni nduguye Muislamu katika dini. Yani hapa kila mmoja ana nasaba yake, lakini kuna nasaba nyingine ambayo ni ya Uislamu. Vyovyote itakavyokuwa, wewe ukiwa Muislamu na mimi nikiwa Muislamu, sisi tunakuwa ni ndugu kwa uthibitisho wa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Wazi? Qala Allah Ta'ala: wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fasbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fanqadhakum minha.
Aya hii inahimiza sana watu kushikamana kwa kitabu cha Allah. Na aya hii imeshuka kwa Ausi na Khazraj, walikuwa wagomvi. Mtume sallam akaja akawaunganisha. Kwa nini waliungana? Kwa sababu ya Uislamu. Sasa baada ya kusilimu wote, Mtume akasema hakuna Muislamu anaruhusiwa kukaa na Muislamu mwenzake wakiwa maadui, kwa sababu nyote ni ndugu. Allah analithibitisha hilo, anasema fasbahtum bi ni'matihi ikhwana. Kadhalika pia anasema Allah subhanahu wa ta'ala, fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fi ddin wa mawalikum. Fa in ta'lamu aba'akum fa ikhwanukum fi ddin wa mawalikum. Msipowajua baba zao, msipowajua baba zao, lam ta'lamu aba'ahum, msipowajua baba zao, basi watakuwa ni ndugu zenu katika nini? Katika dini, ndugu zenu katika Uislamu. Ud'uhum liabaikum, waiteni kwa majina ya baba zao. Waiteni kwa majina ya baba zao. Hichi kisa ni kisa cha yule aliyeachwa huru aliyekuwa anaitwa nani? Zaid ibn Muhammad. Zaid ibn Muhammad, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alimlea huyu kwa muda mrefu sana, akamfanyia wema, na yeye akawa amefanya ihtiramu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa jinsi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamshika, watu wakawa wamemnasibisha na jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio babake. Allah akalikataa hili, akasema waiteni kwa majina ya baba zao, huo ndio uadilifu mbele ya Allah, msifanye hivyo. Ikiwa kama hamuwajui baba zao, ikiwa hamuwajui baba zao, basi watakuwa ni ndugu zenu tu katika dini, watakuwa ni ndugu zenu katika dini. Wa mawalikum, na wale ambao mlioacha huru mkawa nyinyi mmebaki kama maulahu, kama wasimamizi wao, ibaki hivyo. Hapo umetajwa udugu wa Uislamu na umetajwa udugu wa kuachwa huru mtumwa akabaki anarithiwa na sayidi wake. Wazi? Na udugu wa Uislamu ni udugu mzito na wenye nguvu kuliko udugu wowote ule. Udugu wa Uislamu ni udugu mzito na wa ndani sana kuliko udugu wa nasaba, kuliko udugu wa urafiki, kuliko udugu wote, sababu udugu tofauti tofauti. Kwa mtu anaweza akawa na rafiki yake wako karibu zaidi kuliko ndugu yake ambaye alizaliwa naye. Kadhalika pia mtu anaweza akawa yupo karibu zaidi na ndugu yake alizaliwa naye. Kadhalika pia mtu anaweza akawa yuko karibu zaidi na Muislamu mwenzake hata kama hawakuzaliwa naye. Pia anaweza akawa yuko karibu zaidi na mtu ambaye ni Muislamu tu hata kama si rafiki yake. Akisikia huyu ni Muislamu mwenzangu, na hasa akisikia ni sahibu sunna, basi ule udugu na ukaribu kawa mkubwa zaidi. Sasa udugu huu ni mkubwa zaidi kwa sababu ya watu hawa kukutana na kuwa ndugu ni Uislamu. Ni Uislamu ambapo wameshikamana katika swala zima la kumuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutenda yaliyokuwa mazuri na kuacha yale yaliyokuwa mabaya. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema al-akhillau yawmaidhin ba'dhum bi ba'dhin aduwan illa al-muttaqin, kwamba siku ya kiyama wale marafiki wote waliokuwa vipenzi, sawa ni kwa sababu mmezaliwa pamoja, mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, au ni ndugu yako wa baba mmoja mama mmoja, sawa sawa, eh? Ikiwa nyinyi si wacha Mungu, Hakuna nisba ya Uislamu iliyowafanya mpendane kwa ajili ya Allah, basi siku ya kiyama mtakuwa baadhi yenu nyinyi kwa nyinyi maadui, mtachukiana, ila almuttaqin, isipokuwa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa tunaona kwa hilo kwamba udugu wa Uislamu aliyoutaja hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam, almuslim akhul muslim, ndio udugu namba moja kabla ya udugu mwingine kuzingatiwa. Kwa madhalika udugu wa nasaba unazingatiwa, na kuna hadithi zimekuja kuhimiza watu wasiukate na kuonyesha waidi wa yule ambaye atakayekata udugu wa nasaba. Lakini huo Uislamu ni bora zaidi. Na Waislamu hatupendani tu kwa majina Muhammadi, Amru, Khalid au kadha. La, Waislamu sababu yetu kuu ya kupendana ni uchamungu. Wazi? Hapo ndo nakuja ule msingi katika aqida al-sunna wal-jamaa, alwala'u walbara, alhubbu fillahi walbughdhu fillah. Tunapendana kwa ajili ya Allah, kadhalika pia tunachukiana kwa ajili ya Allah. Qala la yazlimuhu, Muislam ndugu yake Muislam. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaanza kutaja yale ambayo Muislamu hataki kumfanyia Muislamu mwenzake. La yazlimuhu, Muislamu hatakiwi kumdhulumu Muislamu mwenzake. Wala yuslimuhu, wala Muislamu hatakiwi kumchongea Muislamu mwenzake. Wala yuslimuhu maana yake la yuslimuhu liman yazlimuhu, asimpeleke kwa yule atakayemdhulumu. Ndio kumchongea huko. Ambapo watu wana tabia, mkigombana kidogo anasema ngoja nikukomeshe na kupeleka Central, utalala mwezi mzima, anatoa na hela kule, au anakupeleka siku ya Ijumaa ili ukose dhamana mpaka siku ya Jumatatu, na ukizubaa mpaka Jumatano. Kwa kampeleka kule na wale kule wamempokea, ile dhulma anayofanyiwa kule ambao inafahamika ukiwa huko hali inakuwa si kama ya huku mtaani, basi inakuwa yeye ndiye iliyosababisha. Bali Muislamu anatakiwa aniyudafia akhahu, amlinde na amtetee ndugu yake, wayahmihi min sharrihi, na mhami kutokana na shari zake. Kila kitakachokuwa kinamwelekea Muislamu mwenzako cha shari, muhami Muislamu mwenzako. Wazi? Kwa sababu nyinyi ni ndugu. Man kana fi hajati akhihi, yule ambaye atakayekuwa ni mwenye kushughulishwa na haja ya mwenzake, yani ukiwa na haja Muislamu mwenzako anashughulishwa nayo, haja ya maradhi, anakuja asubuhi, mchana, jioni kukuangalia na kushauri, kwa ugonjwa huu tumia dawa hii, kwa ugonjwa ule tumia dawa hii, acha kula hiki kula kile. Nimewahi kusikia fulani ametibiwa ugonjwa huu kwa tiba ile. Man kana fi hajati akhihi, wazi, yule ambaye atakayekuwa katika haja ya mwenzake, ai yakudhiha, anaimaliza hiyo haja, yani anakuwa katika haja ya mwenzake akitaka kuimaliza. Wazi? Kana Allahu fi hajatihi, Allah subhanahu wa ta'ala atamaliza haja zake pia. Ay kana Allahu yaqdi hajatahu, Allah atakuwa akimaliza haja zake. Ukimaliza haja za mwenzako, Allah pia anaondoa haja zako. Ukimsaidia mwenzako pia Allah subhanahu wa ta'ala anakusaidia. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, Allah yupo tayari kumsaidia mja muda ambapo mja atakuwa yuko tayari kumsaidia ndugu yake. Waman farraja an muslimin kurbatan, kaendelea kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yule ambaye atakayemwondolea Muislamu tatizo moja, faraja Allahu biha Allah pia atafariji, ataondoa kwa sababu ya lile tatizo aliloliondoa Muislamu kwa Muislamu mwenzake, kurbata min kurabi yawm alqiyama, tatizo katika yale matatizo ya siku ya Kiyama. Ataondoa tatizo katika yale matatizo ya siku ya Kiyama. Na maana ya kurba, ma yadhiqu ala al-insan wa yashuqqu alayhi. Ma yadhiqu ala al-insan ay man farraja an muslimin ma yadhiqu alayhi au yashuqqu alayhi, ile ambaye atakayemuondolea Muislamu yale yenye kumtia dhiki na yale yenye kumtia matatizo, Allah Subhanahu wa Ta'ala pia atamuondolea. Na mengi katika mambo yanawatia dhiki watu, mengi katika mambo yanawatia dhiki watu. Kuna watu wana tabia ya kuweka miziki katika majumba yao, halafu spika badala ielekezee chumbani kwake au barazani, anaelekezea kwenye dirisha, dirisha aliacha wazi, kisha anaweka miziki ya kugonga kama vile kuna mwichi na kinu, anatwanga mchele. Nyumba ni ya kupanga, dirisha moja kwa moja likiwa wazi, sauti inahama inakwenda kwenye chumba cha mwenzake. Msingi wa nyumba ni mmoja, ule msingi unapotetereka na yule mwenzake naye atetereka halali. Halafu yeye anasubiri ule wakati wa kulala saa 3:30 mpaka saa 4 saa 5 ndo anawashia. Halafu kila anavyowasha anazidisha sauti kidogo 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 kidogo, mwisho inakuwa kama disco. Yule mtu anakuwa katika dhiki, yule mtu anakuwa katika mashaka kwa maisha yake mazima, mpaka siku ambayo redio itaungua au mpaka siku hiyo redio itaharibika. Asallallahu salama wal afia. Shida za majirani za kunyang'anyana vipande vya ardhi. Unapanda mjohoro, wewe mjohoro unakuwa unapanuka. Siku ya siku unaongeza msingi, siku ya siku unaongeza hiki, siku ya siku unaongeza hiki. Kesho na kesho kutwa unasema hapa ni pa kwangu. Wallahu musta'an. Jambo hili amelikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali mfariji mwenzako. Ukimwona ana shida msaidie, na kama ana haja basi itatue ile haja, Allah Subhanahu wa ta'ala atakutatulia haja zako. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, satara musliman satarahu Allahu yawmal qiyama, na yeyote ambaye atakayemsitiri Muislam, ay man satara musliman ala aibihi, yeyote atakayemsitiri Muislamu kwenye aibu yake. Wazi? Yeyote ambaye atakayemsitiri Muislamu kwenye aibu yake, hadha wazi, satarahu Allahu yawma alqiyama, Allah naye atamsitiri siku ya Kiyama. Hii inaonyesha kwamba Waislamu wanatakiwa wasitiriane. Wasatru kad yakunu mahmudan wa kad yakunu ma'siya. Na hii kusitiri kunaweza kukawa ni kuzuri, jambo lenye kupendeza, na stara pia nyingine inaweza ikawa ni masia. Kwa mfano, mwizi yuko anavunja nyumba, na mwizi siku zote maarufu kwamba mwizi hataki aibe kisha aonekane na akamatwe, na kila anachokifanya mwizi ni kitu cha aibu. Je, nini hukumu ya huyu mwizi? Umsitiri endelee kuiba avunje mpaka achukue kila anachotaka kuchukua, au umfadhiheshe ili asivunje aondoke? Hapa sheria inasema stara hapa ni masia. Ukimficha mwizi unakuwa umepata nini? Maasi. Labda kama atakuwa amekuja kwa sura nyingine, bwana mimi nataka niende nikaibe, unanishauri nini? Unamshauri usiibe, kisha unamstiri. Wazi? Kisha unamstiri. Hii hapa sitra hapa inakuwa ni mahmud, ni jambo zuri. Ama ikiwa atakuwa tayari kwa anaiba na wewe unamuona, ukimwacha ataendelea kuiba, atamdhuru yule anaibiwa, basi huyu hutakiwi kumwacha, inabidi umsitue. Kwa hiyo man satara musliman satarahu Allahu yawm alqiyama. Kuna aina mbili za stara ambazo moja ni sahihi na nyingine sio sahihi. Alhadithu muttafaqun alayhi.
Qala rahimahullah ta'ala fima naqalahu an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam المسلم أخو المسلم لا يخونه ولا يكذبه ولا يخذله ولا يكذبه ولا يخذله كل المسلم على المسلم حرام عرضه وماله ودمه التقوى هنا بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم رواه الترمذي وقال حديث حسن. Asema Imam an-Nawawi rahimahullah katika hadithi amenukuu kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu juu yake, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Mtume anasemaje katika hadithi hii? Almuslim akhul muslim, na hii ni kama hadithi iliyotangulia Aiyo, Muislam nduguye Muislam, la yakhunuhu, asimfanyie khiana, wala yakdhibuhu, wala asimkadhibishe katika kile anachokiongea kikiwa ni cha kweli, wala yakhdhuluhu, wala asimdhalilishe. Kullu almuslimi ala almuslimi haramun, kila muislamu kwa muislamu mwenzake ni haramu juu yake, irduhu, heshima yake kuivunja, wa maluhu, mali zake kuchukua, wa damuhu, na damu zake, na damu yake kumwaga. Kisha akasema Mtume sallam, attaqwa hahuna, ucha Mungu upo hapa moyoni. Katika lafzi ya ushiru ila sadrihi, na Mtume alikuwa anasema haya akiwa anaashiria kifuani kwake. Hasa bihasbi mri'in min ash-sharri an yahqira akhahu almuslim, yatosha Muislamu kuwa ni mtu wa shari kwa kile kitendo cha yeye kumdharau nduguye Muislamu, kile kitendo cha yeye kumdharau nduguye Muislamu. Kwa Muislamu hawataki kudharauliana, mahma kana tudhuru. Hata kama una miguu miwili yeye anatembea kwa kutambaa, usimdharau. Hata nafsi yako kupelekea kumdharau, jitahidi umlani shetani. Sababu nafsi mara nyingi amaratum bisu, linaamrisha maovu. Ukimwona mtu anakuja anatambaa, wewe mrefu, miguu yako mizima, unaona kama anakuchelewesha, msikilize, na ikiwezekana chuchumaa chini kipindi anaongea nawe uwe unaongea huku ukiwa umechuchumaa, ili muongee mmalize. Mkishamaliza basi zile haja zake atakazokuwa nazo umalizie, kisha uondoke. Na hadithi zote hizi munasaba wake ni huu uliokuja hapa, wa bayani huquqihim washafaqatu alaihim wa rahmatuhum, na kubainisha haki za Waislamu na kuwafanyia upole na kuwahurumia. Kwa Muislamu anatakiwa mhurumie Muislamu zake kwa hali ya aina yote, kwa sababu wewe pamoja na hizo nguvu ulizokuwa nazo na hali uliyokuwa nayo, bado kuna watu unahitajia wakuhurumie. Kama hujui basi kaa siku moja ujitathmini. Bado kuna watu wako juu unawahitajia wakuhurumie, ndiyo mambo yako yaweze kwenda. Ikiwa ni hivyo basi huruma hii anahitajia yule aliyokuwa chini yako. Ndio maana katika kushukuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu anasema undhuru ila man huwa asfala minkum, angalieni wale ambao wako chini yenu, wala tanzuru ila man huwa fawqakum fahuwa ajdaru alla tazdari ni'matallah, msiwaangalie walioko juu, kwani kufanya hivyo kutakupelekea wewe uweze kuzishukuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo angalieni hawa, mjifunze kutoka kwao hawa, wasogeleeni hawa, kuna kitu mtajifunza kutoka kwao. Kadhalika pia hivyo ilivyo aliyo juu yako pia kuangalie wewe, na aliye juu yake pia muangalie yeye, wa hakadha, ili tuweze kuzishukuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kila aliyepewa hali fulani ya maradhi, hali ya kuwa duni kiuchumi, hali ya kuwa duni kielimu, basi kheri ipo kwenye hali ile. Yani kheri yake Ipo kwenye ile hali yake. Lau kama asingelipewa hali ile, huenda angelikuwa ni mtu mbaya ambaye asingelikuwa na mafikio isiyokuwa motoni, kulingana na ule ubaya ambao angeufanya katika ardhi hii ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Alhadith rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Qala rahimahullahu ta'ala fima naqalahu an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. Hadithi pia 235 ni hadithi ya Abi Hurairah. Qala wa anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la tahasadu wala tanajashu wala tabaghadu wala tadabaru wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'd wa kunu ibadallahi ikhwana almuslimu akhul muslim la yazlimuhu wala yahqiruhu wala yakhzuluhu attaqwa hahuna wa yushiru ila sadrihi thalatha marratin bihasbi imri'in min ash-sharri an yahqira akhahu al-muslim kullu al-muslim ala al-muslim haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Na hadithi hii pia ni kama hadithi iliyotangulia, isipokuwa hii ina jumali hizi za mwanzo ambazo hazikutajwa katika hadithi nyingine. Na hii ni fiqh ya al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala, akizileta hadithi zinazofanana lakini kila hadithi ina faida yake, pamoja na kwamba zinafanana, kila hadithi ina ziada. Na akileta hadithi inayofanana na hadithi nyingine, basi huwa anakusudia ile ziada ambayo haipo kwenye hadithi nyingine, lakini pia anakuwa analinda ile tarjama ambayo aliiweka. Je, hadithi hii kuna nukta ambazo zinahusiana na tarjama? Na ikiwepo basi analeta kwa ajili ya faida. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tahasadu, msihusudiane. La tahasadu, msihusudiane. Walhasadu an yakraha al-insanu ma an'ama Allahu bihi ala ghairihi. Hii ndiyo taarifa ya hasad. An yakraha al-insanu, hasadi ni mtu kuchukia, sawa, ma an'ama Allahu bihi, kile ambacho alichomneemesha, wazi, kile ambacho alichomneemesha kwa kitu hicho mwenzake, ina ala ghairihi, mwenzake, wazi. Wengine wakasema tamannu zawalu neemati ghairik. Hasadi ni mtu kutamani kuondoka neema ya mwenzako. Anasema Sheikh Uthaymeen rahimahullah, hapa kuna faida. Hasid si lazima atamani hiyo neema uliyokuwa nayo iondoke, si lazima. Ndio kawaida mara nyingi, si lazima. Lakini tu hii taarifa ya kwanza hii ni adaku zaidi. Kuchukia tu ile mwenzako kupata neema, tayari umeshaingia katika hasad. Sasa sema kapata gari bwana, kapata pikipiki, kajenga nyumba, unasaga meno. Hata kama hujataka nyumba ile iungue, kule kusaga kwako meno tayari ushamhusudu, tayari ushamhusudu. Na hii inaingia katika al-ain, inaingia katika mtu kuwa ainun, yani yule ambaye aliyetajwa na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, al-ainu haqqun, kwamba jicho lina haki. Hapo kuna macho ya watu, akiangalia nyumba kwa ubaya, nyumba inaungua hapo hapo. Nasikia main switch imelipuka, nyumba hapo hapo inarurumba moto. Akiliangalia boti kwa ubaya, boti linapasuka hapo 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 hapo. Akikuangalia kwa husda, labda mavazi, hapo hapo unadhurika, kichwa kinakuuma, tumbo linaharisha, hospitali mara moja. Nawezekana ikawa ni sababu ya kufa kwako. Watu wenye husda wameua wengi katika huu ulimwengu. Watu wenye husda wameua wengi katika ulimwengu. Vifo vya watu wengi ulimwengu huu ni husda, vijicho. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama amelikamea hili kwa sababu alhasadu min khisali alyahud, husda au hasadi ni katika tabia za Mayahudi, si katika tabia za Waislamu.
Hasadi ni katika tabia za wasio kwa Waislamu. Allah analithibitisha hili ndani ya kitabu chake akisema, wadda kathiru min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara. Kisha akasemaje? Hasadan min indi anfusihim, hasadan min indi anfusihim. Asema wadda kathiru min ahli alkitabi, wanatamani sana watu wengi katika ahli alkitabi. Anakusudia Alyahudi wa Nasara, kusudia Mayahudi na Manasara, wanatamani sana law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara, lau kama watakurudisheni na kukutoeni baada ya kuwa nyinyi mmeamini, wakufanyeni kuwa makafiri. Tamani sana. Lakini wanafanya hivyo kwa nini? Hasadan min indi anfusihim, ni kwa sababu ya kuhusuduni tu, hasadi inayotoka katika nafsi zao. Msherehekee mwaka mpya pamoja ili mfanane. Lakini wamefaulu wengi katika Uislamu, wameingia katika hili jambo si lao, haliwahusu. Sisi hatutumii miaka hii, tunatumia miaka ya Hijiria, kwa hatuna mwaka mpya wa miladi Waislamu. Ukiwa upo basi tuwasema upo kwa sababu kuna wengine wapo katika viumbe wa Allah wasiomkubali Allah, hawa wana miaka yao hiyo. Leo utawakuta Waislamu na wewe miaka mpya, happy nini? Happy news, new year. Ha? Happy new year, happy new year. Hii si ya Muislamu. Muislamu haisabu huko. Lakini wema adhalika, hata hii ya Kiislamu Hijiria hatusemani, hatuambiani happy new year, kwa sababu hatuna sikukuu sisi ya mwaka mpya katika Uislamu. Hiyo ikiwa itakuwepo itakuwa ni uzushi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuachia sikukuu tatu tu. Sikukuu ya kwanza ni ya Eid al-Fitri, baada ya kufunga mwezi mzima tunafurahia, tunakunywa, tunakula. Waliooa wanakutana na wake zao kwa sababu walizuiliwa kwa mwezi mzima. Yaumu aklin wa shurbin wa bi'alin, siku ya kumtaja sana Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika idi ya pili ni Eidul Adha, baada ya watu kuingia kutoka katika ibada adhim, ibada ya kufunga Arafa. Kadhalika watu walikuwepo katika ibada adhimu ya kisimamo cha Arafa. Siku ile yaumu nahari, yaumu alhajj al-akbar, ni siku ina matendo mengi sana makubwa kwa waliokuwa hija. Ama wewe ambaye uliokuwa huko nyumbani, ni siku ya kuswali na kumtaja Allah na kuchinja na kula nyama katika vile vichinjo ambavyo ulivyochinja. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hilo. Kisha idi ya tatu ni idi ya siku ya Ijumaa. Ikiwa kama wewe ni mtu unapenda sana sikukuu, basi mbona kila wiki kuna Eid? Sherehekea katika siku hiyo ya Ijumaa. Sherehekea, kula vizuri, vaa vizuri siku ya Ijumaa. Bali tumeamrishwa kuvaa nguo nyeupe, tena nguo mpya, tena nguo nzuri siku ya Ijumaa. Lakini mtu namkuta ametoka huko kwenye kukoroga zege, na yeye anakuja hapa majasho jasho yake siku ya Ijumaa. Hata lile josho la sunna siku ya Ijumaa watu hawaogi. Anakuja kufanya bid'a isiyokuwa na faida inayo. Lakini lengo na sababu kuu ni Mayahudi na Manasara tayari walikwisha tubadilisha fikra na kutuondoa katika mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya husda kutoka katika nafsi zao, ili tufanane na wao. Wazi? Qala Allah Ta'ala, am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allah min fadlihi faqad atayna ala Ibrahima al-kitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Katika aya pia zinazokemea hasadi ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala inayosema, am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allah min fadli. Hivi kwa nini watu wanawahusudu wenzao kwa yale ambayo Allah aliyowapa katika fadhila zake? Sababu Allah ndio zu fadhili na adhim, anampa mtakaye na anamnyima Amtakaye. Na kupata si ujanja wa mtu. Maana yake ni kwamba unapomwonea husda mwenzako kwa sababu amepata, unamkosoa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba hakuwa akijua ni yupi sahihi aliyetakiwa kumruzuku na kumpa. Badala ya kumpa Amru angempa nani? Angempa Zaidu. Kwa hiyo sasa unaona kwamba Allah hajui, wewe ndiye unayejua. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadli faqad atayna ala Ibrahim al-kitaba. Kwa hakika tuliwapa watu wa Ibrahim kitab, familia ya Ibrahim kitab, wal hikma, na hikma, wa atainahu mulkan adhima, na tukawachagua wao kuwapa ufalme uliokuwa mkubwa. Yusuf anaitwa nani? Yusuf ibn Yaqub ibn Ibrahim, ibn Ishaq ibn man? Ibn Yaqub, ibn Ibrahim, ambaye yeye ni mtume, baba yake mtume, babu yake mtume, na baba wa babu yake ni mtume. Hii ni fadhila ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Ismaili kizazi chake kikaja kikamtoa nani? Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Nasaba ya mtume na kwenda mpaka kwa Ismail ibn Ibrahim alayhim as-salatu wassalam. Kuwa utume utapita humo, ufalme utapita humo, utawala utapita humo, Qur'ani ishuke kwao. Hizi ni fadhila tu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna haja ya kumhusudu mtu. Hakuna haja ya kumhusudu kwa sababu amefadhiliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha ndugu zangu, hasadi ina madhara mengi sana. Hasadi ina madhara mengi, na mimi katika nukta hii nimesimama hapa kwa sababu jamii hii tunayoishi imeathirika sana na swala zima la hasadi. Sana sana. Kama kuna wagonjwa watu huko majumbani, kuna baadhi ni wagonjwa kwa sababu ya nini? Ya hasadi za watu. Ambalo ni jambo wakati mwingine linaweza likakutokea wewe bila kujua. Kwa tunatakiwa tuyafahamu haya ili tuweze kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuepushe nayo. Hasadi na mafasidi mengi. Miongoni mwa mafasidi hasadi kwamba ndani ya husda kuna dalili ya uchafu wa nafsi ya yule mwenye kuhusudu. Kwamba mtu mwenye husda ana roho mbaya, nafsi yake ni chafu, kwa sababu hapendi maendeleo. Maendeleo yanatoka kwa mtu kwenda kwa mtu mwingine. Kwa mfano, tupo katika jamii yetu hii ya hapa hapa Buzebazeba. Sawa. Maendeleo ya watu wetu hapa hayawezi yakapatikana isipokuwa tutaanza nao sisi. Huyu akiinuka atakuwa na mambo mengi ambayo atahitajia jirani yake amsaidie. Hata kuja kwa ile daraja aliyokuwa nalo, atakuwa tu ni mpanga mizigo pale, atakuwa kama ni mfagiaji, mfuta vioo, na mtumwaji, nenda mjini, rudi, leta hiki, leta hiki, leta kile, panga hapa. Lakini yule atasaidika na ile kazi kwa sababu tayari atakuwa shapata ajira. Tumeelewana eh? Nikiwa na shamba mimi siwezi kulima heka 10. Watu wangu wa karibu nitawaajiri wanilimie, wanipandie, wengine wachunge mazao. Tayari wale watu washapata ajira. Lau kama mtu huyu atahusudiwa, basi moja kwa moja naye pia atafilisika, ataanguka. Ile jamii itakuwa katika level ile ile umaskini, hakuna ambaye anayeweza kumsaidia mwenzake. Kwa hiyo roho ya mtu mwenye husda ni roho chafu, kwa sababu haina faida zaidi ya kudidimiza ile jamii ambayo anaokana. Na ndio maana tutakuta jamii ya watu wenye hasadi siku zote huwa haiendelei. Haiendelei. Kwa nini? Kwa sababu huwa watu wenye husda hawapendi mambo ya wenzao kama jinsi wanavyoyapenda kwenye nafsi zao. La yuhibbu li ghairihi ma yuhibbu li nafsihi.
Mtu mwenye husda iko hivyo, anapenda kila kitu apate yeye tu, ajikusanyie yeye tu, kama ni kuwa mkubwa awe mkubwa yeye tu, kama ni kupata apate yeye tu. Hata kama tena husda si ya watu wa chini, anaweza akawa yeye anacho lakini akamuhusudu hata asiyekuwa nacho. Hawa wanaanza kusogea sogea, hawa watakuja kundharau, watakuja kuwa sawa na mimi. Miongoni mwa mafasidi ya hasad, anna fil hasad i'tiradan ala aqdari llah wa qada'ihi. Katika husda kuna kupinga kudra za Allah na hukumu zake. Kwa huyu amekadiriwa kuwa hivi, Allah hakuweza, hakujua, hakupatia, alitakiwa. Tumepitisha pitiliza muda. Muda adhana tayari. La haula wala quwwata illa billah. Hem, tuadhini kwanza.